Our text is Genesis 1:28.
Somo letu ni Mwanzo 1:28.
Genesis 1:28.
Mwanzo 1:28.
That is where we are for a time.
Hapo ndipo tuko kwa wakati.
We have been walking throughout this week.
Tumekuwa tukitembea hapo kwa juma hili.
We have learned some things or two.
Tumejifunza mambo mawili.
And today we want to proceed.
Na leo tunataka kuendelea.
Genesis chapter 1 verse 28, and God blessed them and said to them, "Be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over every living thing that moves on the earth."
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
The Lord bless his word. You can have your seats.
Bwana alibariki neno lake, unaweza ukaketi.
It's good to see every one of you this morning.
Furahia kuona kila mmoja wenu asubuhi ya leo.
And I believe that God has been watching over your life.
Naamini ya kwamba Mungu amekuwa akiyatazama maisha yako.
The first week has been great.
Juma la kwanza limekuwa kuu.
And God has helped us to continue to pray
Mungu ametusaidia tukaendelea kuomba
and to meet in the house of the Lord in the evening.
na kukutana nyumbani mwa Bwana kila jioni,
Pray and break bread together.
kupata kuomba na kumega mkate pamoja.
And we really thank God for this far.
Na tunashukuru Mungu kwa umbali huu.
We start a new week with new grace.
Tunaanza juma jipya na neema mpya.
Amen.
Amina.
Now, we've been talking about fruitfulness and multiplication,
Tumekuwa tukiongea juu ya kuzaa na kuongezeka,
which is our theme for the year as Barnabas family.
ambao ndio somo letu la mwaka huu kama huduma ya Barnabas.
And we began by defining what fruitfulness is, what multiplication is all about.
Tukaanza kutanguliza kuona kuzaa ni nini na kuongezeka ni nini.
Unfortunately, there was no recording for that, and I'm not going back to the introductions.
Samahani hiyo haikupata kunakiliwa na sirudi tena kwa utangulizi.
So maybe if you see me kwa tent ya blue, ukiniona kwa tent ya blue, naweza nikakurushia notes. Amen. But I'm not going back to the introductions.
Amina.
I want to proceed.
Sirudi kwa utangulizi tena, nataka kuendelea
But so as to bring us into context, or to bring us to where we are today,
ili kuwalete pale tulipo siku ya leo.
because I want to talk about God as the source of fruitfulness and multiplication.
Nataka niongee ya Mungu kama chanzo cha kuzalisha na kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Where we read that God blessed them,
Niliposoma kwamba Mungu akawabarikia,
that word blessed,
hiyo neno kuwabarikia,
the interpretation of, or the translation of that word,
vile hiyo neno limetafsiriwa,
it meant to endow.
ilimaanisha kuwawezesha,
Yes, to endow. Be confident.
kuwawezesha, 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 kuwafika,
To endow, to enable, to clothe, to give ability to produce.
kuwapatia uwezo wa kuzalisha.
So God had already put up structures for them.
Mungu alikuwa tayari ameweka undo kwa ajili yao.
And that's why he's telling them, go and be fruitful.
Ndio sababu anawaambia nendeni mkapate kuzaa.
It's because he has empowered them.
Ni sababu amewatia nguvu, amewapatia neema, amewapatia wazo,
He has given them grace. He has given them the idea. He has given them the blueprint. He has given them a starter pack.
amewapatia ile wazo, amewapatia mahala pa kuanzia.
Go and be fruitful.
Nendeni mkapate kuzalisha.
It is my word that is upon you.
Ni neno langu liko juu yenu, ni amri yangu iko juu yenu.
It is my command that is upon you. So you have no other obligation but to go and be fruitful.
Kwa hivyo hauna chaguo lingine ila kuenda kuzalisha.
So this morning we are looking at God being the source.
Asubuhi leo tunaangalia Mungu kuwa chanzo,
Him being the source of fruitfulness and multiplication.
yeye akiwa chanzo za kuzalisha na kuongezeka.
Sometimes we might be carried out by our professions.
Wakati mwingine tunaweza kubebwa na taaluma zetu,
We might look at our sources of income.
tunaweza tukaangalia chanzo cha mapato yetu,
We might look at spouses, those of us that are married,
tunaweza tukaangalia wapenzi wetu wale ambao tumeoa,
or those of us who have children that are working in big, big companies.
ama wale ambao wako na watoto wanaofanya kwa makampuni kubwa.
We can confuse them to be the source of our fruitfulness.
Tunaweza tukawachanganya kwao kuwa chanzo cha kuzalisha kwetu.
But this morning, we need to understand
Lakini asubuhi leo tunahitaji kuelewa
that every form of Fruitfulness and productivity
kwamba kila mfano wa kweli wa kuzalisha unakuja kutoka kwa Mungu.
comes from the Lord. And the very first word that God spoke over man,
Na neno la kwanza Mungu alionena kwa mwanadamu
it was this command of be fruitful and multiply.
ilikuwa ni hii amri, nendeni mkazae na kuongezeka.
He spoke to Adam and Eve.
Akamnenea Adamu na Hawa wakati gharika ilipokuja,
And when the flood came, and after everything has been settled, God also spoke to Noah.
na baada ya kila kitu kutulia, Mungu pia akanena na Nuhu
In Genesis chapter 9 from verse number 1.
katika Mwanzo 9 kuanzia mstari wa kwanza.
He spoke to them and told him to go and be fruitful and multiply.
Akanena na Nuhu akamwambia, nendeni mkapate kuzalisha na kuongezeka.
When you come to Abraham, he was also promised to be fruitful, to be made fruitful.
Unapokuja kwa Abrahamu, aliahidiwa atafanywa wa kuzalisha.
In Genesis chapter 17 and verse number 6,
Katika Mwanzo 17 mstari wa 6
you will find that he was given this promise to be made fruitful.
utapata kwamba alipewa hii ahadi ya akapata kuzalisha.
When you come to Jacob, also you will see God promising him in chapter 35 and verse 11 as you continue.
Unapokuja kwa Yakobo utaona Mungu akimwahidi katika hiyo sura ya 35 mstari wa 11 ukiendelea,
So you see, this is a recurring principle of God
utaona hii ni kanuni inayofuatilia ya Mungu, maana inakuja kutoka kwake.
because it is coming from him. He is the source.
Yeye ndiye chanzo.
Everybody that comes into the world, he is trying to align them with his purpose.
Yeyote anayekuja kwa ulimwengu anajaribu kuwalainisha kwa kusudi lake.
This is the mandate of human. This is God's mandate to human.
Hii ni uwezo wa Mungu kwa mwanadamu,
It is that power that drives him, that man will become fruitful, that they will be multiplied, that they will increase.
ni hiyo nguvu inayomuongoza ya kwamba mwanadamu atazalisha, ya kwamba wataongezeka, ya kwamba wataongezeka.
So this one shows us that it is the desire of God for you and me to be fruitful in every area of our lives.
Kwa hivyo hii yatuonyesha ya kwamba ni tamanio la Mungu kwangu na wewe tukapata kuzalisha kwa kila eneo la maisha yetu.
Somebody lift your hand and say, God, help me to be fruitful.
Mtu ainue mkono na aseme, Mungu nisaidie nikapate kuzalisha.
Come on, you can do better than that. Say, God, help me to be fruitful.
Unaweza ukafanya bora zaidi ya hiyo, tusema Mungu nisaidie nikapate kuzalisha.
It means that God has already made a provision.
Inamaanisha kwamba Mungu ametosheleza.
So what we need to do is to arise with confidence and faith in him, because in that faithfulness, God has made a way for us to be fruitful.
Kile tunachohitaji ni kuinuka na ujasiri, maana katika hiyo uaminifu Mungu amefanya njia kwetu tukapate kuzalisha.
And fruitfulness does not bring glory to God.
Kuzalisha ileti utukufu kwa Mungu.
So as you sit in your comfort seat, or in the zone that you feel you are just okay without having fruit,
Unapoketi kwa kiti chako umetulia, ama kwa eneo ambao unaishi ya kwamba umetulia na kuzalisha hiyo.
and having fruit in this manner means producing good deeds,
Kuzalisha kwa mfano inamaanisha kutoa matendo mazuri, kuonyesha utu wema, kufanyika mtu bora,
showing kindness, becoming a better person, enhancing the community around you, so that people can see that there is something different about you.
kupata kuboresha kijamii, ili watu wakaone kuna kitu tofauti juu yako.
So when you sit comfortable and say that I am okay with where I am,
Unapoketi umetulia na kusema nimetosheka pale nilipo,
yet when God looks at you, does not find any fruit to say that this is what I am desiring from him,
ili hali Mungu akikuangalia aoni tunda kusema hii ndio nayotamani kutoka kwako,
you would not be bringing glory to God in any way.
hautakuwa unamletea Mungu tukufu kwa njia yeyote.
Now, in the story of creation, the Bible says that God breathed his breath, or he put his breath on man.
Katika hadithi ya uumbaji, Biblia inasema na Mungu akaachilia pumzi yake kwa mwanadamu,
So he put his spirit in that man that he had made out of clay.
akaweka roho yake kwa yule mwanadamu aliyemfanya kutoka kwa matope.
And so it means that we have the breath of God.
Yamaanisha tunalo pumzi ya Mungu,
And where the breath of God is, there is life.
na pale palipo na pumzi ya Mungu kuna uhai,
And where there is life, there is fruitfulness.
na pale kuna uhai kuna kuzalisha.
Anything that does not have fruit, it is either sick, it is either in the wrong environment, or it has a problem of some sort.
Chochote kisicho na matunda, pengine ni kigonjwa, ama iko kwa mazingira yasiyo ya sawa, ama iko na shida kwa njia moja ama nyingine.
But we who have the Spirit of God, we who have the breath of God, it is expected of us to have life.
Lakini sisi tulio na roho wa Mungu, sisi tulio na pumzi ya Mungu, yatarajiwa kutoka kwetu tukawe na uzima, yatarajiwa kwetu tukapate kuwa na matunda,
It is expected of us to have fruit, because he has already endowed us with power.
maana tayari ametutia nguvu,
He has already clothed us with the way, with the how to be fruitful.
tayari ametufika nafasi ya jinsi kupata kuzalisha.
Therefore, we should not wither or dry.
Kwa hivyo hatustahili kunyauka wala kukauka.
When you read Job chapter number 32, if we can have it on the screen.
Unaposoma kitabu cha Ayubu 32, kama tunaweza tukaipata, Ayubu 32 na mstari ule wa 8.
Job 32, Job 32 and verse number 8. The Bible says, but the spirit in people gives them understanding. The breath of the Almighty One gives them wisdom.
Biblia inasema Ayubu 32 mstari wa 8, lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
The breath of the Almighty is the one that gives you wisdom.
Pumzi ya Mwenyezi ndio inawapa akili hekima.
It gives you wisdom to find a way of being fruitful.
Inakupatia hekima ya kutapata njia ya kuzalisha.
It gives you wisdom on how to walk on his path of life.
Inakupatia hekima ya kutembea katika njia zake.
So that as he leads you along still waters, beside still waters,
Ili anapokuongoza kando ya maji ya utulivu,
you can tell that this is the Lord leading me.
unaweza ukasema huyu ni Bwana ananiongoza.
So that as you walk in the valley of the shadow of death, you are not afraid because you know he has led me here, because he is my shepherd.
Ili unapotembea kwa bonde la uvuli wa mauti, au utaogopa, maana unajua amekuongoza hapa, maana yeye ndiye mchungaji wangu.
There is a spirit in man.
Kuna roho ndani ya mwanadamu.
That is not the spirit of your forefathers.
Hiyo sio roho ya mababu zako, si roho ya pale unapofanya kazi, lakini roho wa Mwenyezi
It is not the spirit of where you work from, but it is the spirit of the Almighty that the Bible says it gives us understanding how we are going to have fruit, how we are going to multiply, how we are going to increase the spirit in people.
ambao Biblia inasema inatupatia ufahamu jinsi tutakavyoenda kupata matunda, jinsi tutakavyoenda kuzidishwa, jinsi tutakavyoenda ongezeka. Roho ndani ya watu ambao ni roho wa Mwenyezi atatupatia hekima, atatupatia mwongozo, atatupatia ufahamu jinsi ya kuzalisha.
That is the spirit of the Almighty. They will give us wisdom. It will give us direction. It will give us understanding on how to become fruitful. So you cannot sit and have no fruit.
Kwa hivyo huwezi ukaketi na kuwa una matunda ili hali kuna pumzi ya Mwenyezi ndani yako.
Yet there is the breath of the Almighty in you. I refuse to remain dry.
Nakataa kunyauka, nakataa kubakia pasipo na matunda, maana ndani yangu kuna roho wa Mungu, kuna roho wa Mungu, kuna pumzi ya Mwenyezi ambayo inanipatia hekima, hekima ya kuzalisha, hekima ya kuzidishwa kwa kila eneo la maisha yangu.
I refuse to remain without fruit. Because deep inside of me, there is the Spirit of God. There is the Spirit of God. There is the breath of the Almighty that it gives me wisdom. Wisdom to be fruitful. Wisdom to multiply in every area of my life. Is it in raising my children?
Je, ni katika kukuza watoto wangu?
Is it in serving my spouse?
Je, ni katika kumtumikia mpenzi wangu?
Is it in serving the kingdom purpose?
Je, ni kutumikia kusudi la Mungu?
The Spirit, the breath of the mighty gives me wisdom.
Pumzi ya Mwenyezi inanipatia hekima, inanipatia hekima.
Gives me wisdom. Scripture says that whoever is lacking in wisdom, let him pray to God, who gives without measure.
Biblia inasema yeyote amepungukiwa na hekima, wacha akaombe Mungu awapatiaye pasipo kipimo.
So my sister, you can ask for that wisdom.
Dada yangu, unaweza ukauliza hiyo hekima.
My brother, you can ask for that wisdom.
Ndugu yangu, unaweza ukaomba hiyo hekima na atakupatia pasipo kipimo.
And he will give without measure. When a young girl is about to be married and they have the Spirit of the Almighty and they have the wisdom of the Almighty, they will not be lured into doing shoddy things.
Wakati msichana ako karibu kuolewa na wako na roho Mwenyezi na wako na hekima ya Mwenyezi, hawatapata kwa kuyumbishwa katika kufanya mambo yasiyo mazuri, hawatapata kupotoshwa katika, watasimama imara.
They will not be lured into having sponsors, but they will stand firm. The wisdom of God will give them guidance on which way to follow.
Hekima ya Mungu itawapatia mwongozo kwa ile njia ya kufuatia.
When a young man has finished school and probably they are looking for work, the breath of the mighty one, it gives them wisdom on which kind of a work to do.
Wakati kijana amemaliza shule na anatafuta kazi, pumzi la Mwenyezi inawapatia hekima kwa aina ya kazi ya kufanya.
You see, you don't need to be desperate to just work any work.
Hauhitaji kukata tamaa kufanya tu kazi yoyote.
I have a problem with people that will ask you, please help me to find a job.
Niko na shida na watu wanaokuuliza nisaidie kupata kazi, na unawauliza aina ya kazi, wanakuambia tu kazi yoyote niko sawa.
And you ask them what kind of a job. They will tell you any job, I'm okay. No, no, no.
La, la, la.
You should allow the breath of the Almighty to give you wisdom, to know your purpose, to know the path that you are supposed to run, and get to align yourself to that.
Wastahili kuruhusu pumzi ya Mwenyezi ikupatie hekima, ujue kusudi lako, ujue njia unayostahili kukimbia nalo, na ukapate kufuata kwa hiyo njia, na ukakae katika hiyo njia, ili unapoingia katika soko hautafuti kazi yoyote, unatafuta kazi maalum, maana uko tayari kutoka mwanzo ya kwamba nahitaji kuzalisha, nahitaji kuongezeka, kwa hivyo lazima niwe na miundo.
Get to acquit yourself with the same, so that as you get into the marketplace, you are not looking for any job. You are looking for a specific job because you are set from point one that I need to be fruitful. I need to increase. Therefore, I must have structures. Somebody say, God help me.
Mtu aseme Mungu nisaidie, mtu aseme Mungu nisaidie, ya kwamba pumzi ya Mwenyezi itanipatia hekima.
Somebody say, God help me. That the breath of the mighty one will give me wisdom. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
That breath of God is what makes men intelligent.
Hiyo pumzi la Mungu ndio inayofanya wanadamu kuwa na akili,
That is what brings difference between human beings and animals.
ndio inaleta utofauti katikati ya wanadamu na wanyama.
We can think.
Tunaweza fikiria, tunaweza tukafanya maamuzi, tunaweza tukawa na chaguo, maana tuko na hiyo hekima ambayo imeachiliwa kwetu na pumzi ya Mwenyezi.
We can make decisions. We can have choices. Because we have that wisdom that has been given upon us by the breath of the Almighty. It is the same God Almighty that is the master planner of fruitfulness.
Ni huyo Mungu Mwenyezi ambaye ndiye mwenye kupangilia kuzalisha.
And when he made man, both male and female, that was a good formula
Alipomfanya mwanadamu mume na mke, hiyo ilikuwa njia iliyo nzuri ya kuzalisha.
for fruitfulness.
Bringing man,
Kulete mwanadamu
both male and female.
wote wawili, mume na mke.
That was God showing us, I have the end in my mind.
Hiyo ilikuwa ni Mungu kutuonyesha ya kwamba niko na mwisho kwa nia yangu.
I have already seen the picture before it began.
Tayari nimeona hiyo picha kabla ianze.
So I need to have man, both male and female, so that they can bring out fruitfulness.
Nahitaji kuwa na mwanadamu wote wawili, mume na mke, ili wakapate kuzalisha.
Do not forget that we are talking about God as the source of fruitfulness and multiplication.
Usisahau tunazungumzia juu ya Mungu kuwa chanzo cha kuzalisha na kuongezeka.
So as he brings them into the picture,
Anapowaleta katika picha,
he is already saying that I have laid down the way.
anasema tayari nimeweka njia.
So as he tells them, go and be fruitful and multiply,
Anapowaambia nendeni mkazae na kuongezeka,
he is not asking for something that he has not provided for.
aulizi chochote kitu ambacho hajatosheleza.
So you need to understand that God has already provided that fruitfulness and multiplication that you need to arise into it.
Nataka ukapate kuelewa ya kwamba Mungu tayari ametosheleza uwe kuzalisha na kuongezeka ambao anataka uwe ndani yake.
He appeared to Abraham and asked him to give him the only son.
Akamtokea Abraham na akamuuliza akampatie mwanawe wa pekee,
Yet in his mind, he knew that he was going to provide.
ili hali kwa nia yake alijua ataenda kutosheleza.
He knew that he was actually not asking for real, for real to have Isaac as the burnt offering.
Alijua hakuwa aswa anauliza Isaka akapate kuwa sadaka ya kuteketeza.
Because for Abraham to get into that place of fruitfulness, to begin to realize or to see the promise of God about fruitfulness and multiplication and being great, he had to align to the provision that God has already put in place.
Maana kwa Abraham kuingia katika hapo mahala pa kuzalisha, kwa Abraham kwanza kuona ahadi za Mungu za kuzidishwa na kuongezeka zikitimia, alikuwa tayari akapate kukaa katika njia za Mungu.
Blessed be the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus, in Luke chapter number 24, verse 49,
Katika Yesu katika Luka 24 mstari wa 49 pia alinena na wanafunzi
he also spoke to the disciples and told them that I am going to my Father, and I am going to send him or to give you that which my Father promised.
na akawaambia kwamba naenda kwa baba yangu, na akawaambia kwamba naenda kuwapatia kile ambacho baba yangu aliahidi.
But you must stay in Jerusalem.
Lazima mkae Yerusalemu, lazima muwe Yerusalemu
You must be in Jerusalem until you have been endowed, until you have been covered, until you have been immersed in power.
mpaka mkapate kutiwa nguvu, mpaka mkapate kufunikwa, mpaka mkapate kufikwa nguvu.
Because Jesus already knew that as they were working, they were working in the power of Jesus.
Maana Yesu tayari alijua walipokuwa wakifanya kazi, walikuwa wakifanya kazi kwa nguvu za Yesu,
They were working in the authority of Jesus.
walikuwa wakifanya kazi kwa mamlaka ya Yesu, mazingira Yesu aliyokuwa akitenda kazi ndani yake.
The environment that Jesus was operating. So everything that the disciples were doing, they were enjoying the coverage of Jesus.
Kwa hivyo kila kitu ambacho wanafunzi walikuwa wakifanya, walikuwa wanafurahia kufunikwa wa Yesu.
But now Jesus has to go.
Lakini sasa Yesu anapoulizwa kwenda,
And Jesus already knew that it was going to be tough for the believers.
na Yesu alijua itaenda kuwa ngumu kwa waumini.
He knew there was coming persecution.
Alijua palikuwa panakuja kusulubiwa.
He knew they are going to betray one another.
Alijua ataenda kupata moja kwingine.
They knew that there was going to be fights here and there.
Alijua kwamba kutaenda kuwa na vita hapa na pale.
And so they needed to be clothed.
Kwa hivyo walihitaji kufikwa, walihitaji kutiwa nguvu, walihitaji kufunikwa na nguvu.
They needed to be endowed. They needed to be covered by the power, the same spirit that is in man, the same breath that is in man, so that the disciples will now begin to operate in another power.
Hiyo roho iliyo ndani ya mwanadamu, ile pumzi iliyo kwa mwanadamu, ili wanafunzi wataanza kutenda kazi kwa nguvu zingine.
For you to be fruitful, you must realize that you need to operate in another power, the power of the Lord, the power of the Holy Spirit, who gives you wisdom on where to put your money, who gives you wisdom on how to raise your children, who gives you wisdom on how to behave as a young girl, as a young man, as a married man, as a married woman.
Ili wewe ukapate kuzalisha, lazima utambue ya kwamba unahitaji kutenda kazi katika nguvu zingine, nguvu za Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu, anayekupatia hekima pale pa kuweka pesa zako, anayekupatia hekima jinsi ya kukuza watoto wako, anayekupatia hekima jinsi ya kukaa kama msichana mdogo, kama kijana, kama mwanaume aliyeoa, kama mwanamke aliyeolewa.
It is the Spirit of God that endowing with power.
Inahitaji Roho wa Mungu anayekutia nguvu.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
When Peter was still with Jesus, you realize that the night Jesus was being arrested,
Wakati Petro alipokuwa na Yesu, unapata kutambua ule usiku Yesu aliyopata kufungwa,
because Peter had not yet been endowed with power.
maana Petero bado hakuwa ametiwa nguvu.
He even denied Jesus.
Hata alimkana Yesu, alikana ya kwamba anamjua, alikana kutembea na yeye.
He denied knowing him. He denied walking with him. But after that day, when they were endued with power, we see a totally different Peter.
Lakini baada ya hiyo siku walipotiwa nguvu, tunaona Petero tofauti.
He stands before men, before Souls of men.
Alisimama mbele za watu, mbele ya shauri ya wanadamu, na akahubiri,
And he boldly preaches. And he boldly speaks about the death and resurrection of Christ.
akaongea kwa ujasiri kifo na kufufuka kwa Yesu.
What has happened?
Ni nini kimetendeka?
He has been clothed with power.
Amefikwa na nguvu.
There is a confidence that comes upon you when you have been endowed with the power of God.
Kuna ujasiri unakuja juu yako wakati umetiwa nguvu na Mungu.
There is a confidence that comes upon a young girl when the Holy Spirit sits upon them.
Kuna ujasiri unakuja juu ya msichana wakati Roho Mtakatifu anapoketi juu yao.
They forget that they are not learned.
Wanasahau ya kwamba hawajasoma,
They forget that they have no name, no title to their name.
wanasahau ya kwamba wana cheti yao, na wanasimama na ujasiri,
And they stand with confidence. And they stand with boldness and address situations because they know the power that is speaking in them is not the power of being a girl.
wanasimama na ujasiri na kupata kunena na hali, maana wanajua nguvu zinazofanya kazi ndani yao. Si nguvu za kuwa msichana, si nguvu za kuwa mwanamke,
It's not the power of being a woman. It's not the power of going to high-end schools.
si nguvu za kwenda shuleni, lakini ni nguvu za Roho Mtakatifu inayoleta kuzalisha ndani yao, inayoleta kuzalisha ndani yao.
But it is the power of the Holy Ghost that brings fruitfulness inside out. That brings fruitfulness inside out. We begin to see fruitfulness in Peter.
Tunaanza kuona kuzalisha ndani ya Petero badala yeye kujificha.
Instead of hiding, when a young girl asked him,
Wakati msichana mdogo anamuuliza, je, wewe uko mmoja kwa wanafunzi wake?
"Weren't you one of his disciples?" And he said, "Shh, woman, I don't know him."
Akasema, mwanamke, wewe simjui.
Can you imagine the level of scorning that Peter had towards that girl?
Unaweza ukashangaa jinsi Petero alivyokuwa na uoga kwa huyo msichana.
He said, "Shh, woman, I don't know that man."
Akasema, we nyamaza mwanamke, sijui huyo mtu.
Yet some days before, he had begun by saying to Jesus,
Ili hali siku hapo alikuwa ameanza kwa kusema, Yesu,
I cannot leave you.
siwezi nikakuacha,
I will follow you even to the grave.
nitakufuata hata kaburini.
And Jesus told him, Peter, before the cock crows, you will deny me 3 times.
Na Yesu akamwambia Petero, kabla jogoo likapate kuwika, utanikana mara tatu.
Peter was thinking, Lord, you don't know.
Petero alikuwa anawaza, Bwana hujui, utaona jinsi nitakavyokuonyesha na kupenda.
You will see how I will show you that I love you. It didn't take long because still he was not endowed.
Haikuchukua muda mrefu, maana bado alikuwa hajatiwa nguvu.
You see, you could be around Jesus, but still don't understand the fruitfulness that ought to come out of you until you have been endowed.
Unajua, unaweza kuwa karibu na Yesu, lakini bado huelewi kuzalisha kunakostahili kutoka kwako mpaka umetiwa nguvu.
God said to the man that he made, he blessed them, and he said to them, he endowed them and said to them, he clothed them and said to them, may you hear the Lord speaking to you.
Mungu akasema kwa mwanadamu aliyemuumba, akawabarikia, na akasema kwao, akawatia nguvu, na akasema kwao, akawafika nguvu, na akasema kwao, ukasikie Bwana akinena nawe, ukasikie neno la Bwana siku ya leo.
May you hear the word of the Lord this day. Because in the hearing is when you begin to bring out fruit.
Maana katika kusikia ndipo unapoanza kuleta matunda.
Somebody say amen.
Mtu na aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu na aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. When you have been clothed with power, it means at the moment you are powerless.
Haleluya. Wakati umefikwa na nguvu, inamaanisha wakati huo
You are powerless.
hauna nguvu.
You have no power.
Hauna nguvu.
Yeah, you have no strength.
Hauna nguvu.
You have no know-how.
Haujui vile.
There is no information.
Hauna habari.
There is no word that you can hold on, to operate to bring something into fruition.
Hauna neno ambao unaweza shikilia kutenda kazi, kuleta kitu kuwa.
But when you have been clothed, when you have been endowed, your mind should begin working.
Wakati umefikwa nguvu, wakati umetiwa nguvu, nia yako inaanza kufanya kazi, nafsi yako inaanza kuingiana katika roho ambao Mungu anataka ukapate kwenda ndani yake.
Your soul should begin aligning with the speed that God wants you to go. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
We must understand that God is an excellent God,
Lazima tuelewe kwamba Mungu ni Mungu aliye bora
and he has given us his spirit of excellence.
na ametupatia roho wake uliye bora.
We do things excellently, not because we have been trained, but because we have been endowed.
Tunafanya mambo kwa ubora, si eti tumefundishwa, bali sababu tumetiwa nguvu.
Somebody lift your hand and say, endow me, my Father.
Mtu ainue mkono na useme, nitie nguvu Mungu wangu.
Somebody say, endow me, my Father.
Tunasema nitie nguvu Mungu wangu.
Say, endow me with power.
Nitie nguvu Mungu.
Come on, say, endow me with power.
Nitie nguvu.
Because when you have been endowed with that power, you begin doing things excellently.
Maana wakati umetiwa hizo nguvu, unaanza kufanya mambo kwa ubora.
You begin to do service excellently.
Unaanza kufanya utumishi kwa ubora.
You begin to pray excellently.
Unaanza kufanya maombezi kwa ubora.
You begin giving alms excellently.
Unaanza kutoa kwa ubora,
Because of the spirit of excellence.
sababu ya roho wa ubora.
You see, when God was creating the heavens and the earth,
Wakati Mungu alipokuwa akiziumba mbingu na nchi,
Scripture says that he looked and he saw it was good.
maandiko yanasema kwamba akaangalia akaona ilikuwa nzuri, ilikuwa ya kupendeza.
It was pleasing. In other words, it was now ready It was now time for fruition.
Ilikuwa tayari, ulikuwa wakati wa kupata kuzalisha.
Now he can bring in the man.
Sasa anaweza lete mwanadamu.
He can put them in the garden.
Anaweza akawaweka kwa bustani.
He can tell them to have control.
Anaweza akawapatia wakapate kwa usukani.
He can tell them to multiply.
Anaweza kuambia wakaongezeke.
He can tell them to increase.
Anaweza kuambia wakaongezeke.
Because he has excellently put up system.
Maana ameweka mifumo ya ubora.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
We cannot have a fruit that is without strength.
Hatuwezi tukawa na tunda ambalo halina nguvu.
Yanaitwa aje kwa Kiswahili? Kwa Kigiriki yanaitwa maboba. Kwa Kigiriki maboba.
Matunda ambayo imezoofika. Mapooza.
Hiyo mapooza. Asante Bishop. Mapoza. We cannot have fruit that is mapoza because we have the spirit of excellence.
Asante. Maana tuko na roho wa ubora, hatuwezi tukawa na matunda yenye kupooza.
Tell your neighbor, I have the spirit of excellence in me.
Ambia jirani yako, niko na roho wa ubora ndani yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Whenever you see a spirit of mapoza, a fruit of mapoza, rebuke that. It is not of your kind.
Unapoona hiyo tunda ya mapooza ndani yako, ikemee hiyo, si aina yako.
We do things excellently
Tunafanya mambo kwa ubora
because we have the spirit of excellence.
maana tuna roho bora.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
God already set an example for us.
Mungu tayari aliweka mfano kwa ajili yetu.
You see what the Spirit does?
Unajua kile roho anachofanya?
He supplies enablement.
Anapata kutosheleza uweza.
God is the source of fruitfulness and multiplication.
Mungu ndiye chanzo cha kuzalisha na kuongezeka.
And the Spirit supplies enablement.
Na Roho anatosheleza kuwezekana.
He gives you the know-how.
Anakupatia jinsi ya vile.
He gives you the technique.
Anakupatia hiyo mbinu.
He gives you the speed on how to bring out this fruitfulness.
Anakupatia huo mwendo. Jinsi ya kuleta huku kuzalisha.
Is it in the area of education?
Je, ni eneo la masomo?
Is it in the area of family?
Je, ni eneo la jamii?
Is it in the area of public relations?
Je, ni eneo la kuhusiana na watu kule hadhara?
The Spirit of God supplies enablement.
Roho wa Bwana anatosheleza kuwezeshwa.
Jesus one time told his disciples that you will be arrested, you will be persecuted, you will be brought before councils.
Wakati mmoja Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba na mnajua mtapata kufungwa, mtapata kudhiwa, mtaletwa mbele ya mashauri, lakini msiogope
But don't be afraid or even think of what to say.
hata kuwaza kile utakachosema, maana kwa wakati huo nitakupatia neno la kusema.
Because at that very moment, I will give you what to say. In other words, the Spirit will give you what to say.
Kwa maneno mengine Roho atakupatia maneno ya kusema.
You can plan what to say.
Unaweza ukapanga kile utakachosema.
You can plan how to defend yourself.
Unaweza ukapangilia jinsi ya kujipata kujizuia.
But when you are filled with the spirit of excellence, when the Spirit begins to enable you, you begin to speak with boldness.
Lakini wakati umejawa na roho wa ubora, wakati Roho anapoanza kukuwezesha, unaanza kunena na ujasiri.
That is what happened to Peter when they arrested them and they took them before the Sanhedrin.
Hiyo ndio iliyotendeka kwa Petero walipowashika na wakapeleka mbele ya Sanhedrin.
Peter, the Bible says, he stood full of the Spirit of God
Biblia inasema Petero akasimama akiwa amejawa Roho wa Mungu na akaanza kuongea.
and he began to address. He had begun to talk to them.
Akaanza kuongea na wao.
The same way, when you understand that God is the source of fruitfulness and multiplication,
Vivyo hivyo, unapoelewa ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kuzalisha na kuongezeka,
and that he has already provided a way for you to be fruitful
na tayari ametosheleza njia yako kuwa kupata kuzalisha kwa kukupatia Roho wake.
by giving you his Spirit. So the Spirit is bringing to you enablement.
Kwa hivyo Roho analeta kwako kuwezeshwa.
The area you are feeling inadequate, the Spirit of God supplies enablement.
Eneo ile uliyokuwa unasikia ustahili, Roho wa Mungu anatosheleza kuwezeshwa.
Where you are feeling tiny and invisible, without strength, the Spirit of God, he supplies enablement.
Pale ulipokuwa unasikia kama uko duni na kwamba huonekani pasipo na nguvu, Roho wa Mungu anatosheleza kuwezeshwa.
May the Lord supply you with enablement this morning.
Bwana akakutosheleza na kuwezeshwa asubuhi ya leo, kwa kila eneo la maisha yako, pale umeishi kwa ukiwa,
In every area of your life, where you have experienced dryness, may the Spirit supply enablement.
Roho akatosheleze kuwezeshwa, nguvu za kuzalisha,
Power to be fruitful. Power to increase.
nguvu za kuongezeka.
Because that is exactly what the breath of God does.
Maana hiyo ndio vile pumzi ya Mungu inafanya, kutosheleza kuwezeshwa, kutosheleza kuwezeshwa.
To supply enablement. To supply enablement. Now, I want us quickly to look at a story
Nataka kwa ufupi tuangalie hadithi
that shows us exactly how God is the supplier, is the source.
ambayo inatuonyesha vile Mungu ndiye mwenye kutosheleza, ndiye chanzo.
When you read the story of Jacob in Genesis chapter 30,
Unaposoma hadithi ya Yakobo katika Mwanzo sura ya 30,
You can begin his story from around chapter 27 so that you can get it in context.
Unaweza ukaanza hiyo hadithi kuanzia sura 27 ili ukapate kuielewa vizuri.
This is a young man that has been born timely in God's purposes.
Huyu ni mtu ambaye amezaliwa kwa wakati wa Mungu,
And God has used him to show us
na Mungu amemtumia kutuonyesha
that he is a source of our fruitfulness.
ya kwamba yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwetu.
Now, Jacob has swindled his brother two times.
Yakobo amepata kutapeli ndugu yake mara mbili.
First time he took his birthright.
Mara ya kwanza akachukua uzaliwa wake.
Second time, with the help of his mother, he has gone to get the blessings that were supposed to be his brother's, Esau.
Mara ya pili kwa msaada wa mamake akaenda kupata baraka ambazo zilikuwa za ndugu yake Esau.
And so the brother comes home and he's angry
Kwa hivyo ndugu yake anakuja nyumbani na akona njaa.
because his blessing has been taken.
Akona hasira maana baraka zake zimechukuliwa.
And the father has said, I have really blessed him and he will be blessed indeed.
Na baba akasema nimembariki na atakuwa tayari amebarikiwa.
And so he was angry. Esau went out and vowed to kill him.
Kwa hivyo Esau alikuwa amekasirika, akaenda akaapa kumuua.
So the mother comes in and tells Laban and tells Jacob,
Naye mamake anakuja anamwambia Yakobo,
I have heard your brother say they're going to kill you.
nimesikia ndugu yako akisema ataenda kukuua.
So I want you to listen to me keenly.
Kwa hivyo nataka ukanisikie kwa umakini.
You will come from here and go to my brother's place
Utaondoka kutoka hapa na uende kwa ndugu yangu na ukakae pale.
and stay there until when your brother's fury has come down.
Wakati hasira ndugu yako imekuja chini,
And then I will send word for you to come back.
nitatuma neno kwako upate kurudi.
The same mother goes to the husband, Isaac,
Huyo mama anaenda kwa mume wake Isaka na anamwambia
and she tells him that my life is unworthy
ya kwamba maisha yangu hayastahili
if my son would marry a Canaanite.
kama mtoto wangu ataoa Mkanaani.
So send her away to my brother so that she can find a wife there.
Kwa hivyo mtume kwa ndugu yangu ili akajipatie mke kutoka huko.
That story of women, we will talk about it in Kingdom Pearls. Amen?
Hiyo hadithi ya wanawake wa mama tuongea wakati wa Lulu la Kifalme.
And Isaac is convinced that this is a honest concern of a mother.
Na Isaka anashawishika ya kwamba hii ni jambo iliyo sawa ya kuhusika kwa mama.
Long story short, Jacob is in Paddan Aram.
Kuikata hiyo hadithi, Yakobo amefika kwa ndugu ya mamake.
And he gets to the well.
Na anafika kwa kisima.
This is the same well that Abraham had sent his servant, what was his name again? As what? Not Ezekiel. Eliezer, thank you. That he had sent his servant Eliezer
Hiki ni kile kisima ambacho Ibrahim alikuwa amemtuma mfanyakazi wake Eliezer aende akatafute mke.
to go look for a wife. So Isaac finds himself at the same well.
Kwa hivyo Isaka anajipata katika hicho kisima.
And he finds a group of people there.
Anapata kundi la watu pale.
And he begins to ask them, who are you and where have you come from? And do you know so and so? They tell him, yes, we know him.
Anaanza kuwauliza, nyinyi nani, mnatoka wapi, mnajua fulani na fulani? Wanamwambia ndio tunamjua.
Long story short, Rachel comes in.
Kukata hiyo hadithi, Raheli anakuja.
And Jacob goes ahead and rolls the stone from the well.
Yakobo anaenda anapata kubingirisha hiyo jiwe kutoka kisima.
And pours water for the flock of Rachel, of course Laban.
Na anapata kupatia maji mifugo ya Labani.
Then they go with him.
Na wanaenda pamoja naye.
As they get there, Laban is asking, who are you?
Wanapofika pale, Labani anamuuliza wewe ni nani?
And he begins to explain himself where he's coming from. And he realizes this is my relative.
Anaanza kujieleza yeye ni nani, anatoka wapi, na Labani anaelewa huyu ni mtu wa jamaa yangu.
So he hugs him and there's celebration to have him welcome into the family.
Kwa hivyo kunakuwa na sherehe ya kumkaribisha kwa jamii.
But then he tells him that I do not want you to just stay idle.
Anamwambia sitaki ukapate kukaa tu bure.
I need you to work.
Nataka ukapate kufanya kazi.
So mention your wages.
Kwa hivyo taja mshahara wako.
Before Jacob gets to Paddan Aram,
Kabla Yakobo akapate kufika hapo,
he gets to a place and sleeps before he proceeds with his journey.
anafika mahali na analala kabla aendelee na safari.
And there he has a dream.
Pale anapata ndoto.
And he sees a ladder,
Anaona lada.
an opening, and God speaks to him in that dream.
Mungu ananena naye kwa hiyo ndoto.
And he wakes up and says, oh my, I have seen God and did not die.
Akasema kwamba anainuka kutoka kwa ndoto na anasema nimemwona Mungu na sijakufa.
So he picks a stone and erects it there and says, put it there as a kumbukumbu, as a remembrance. Yeah?
Anachukua jiwe na anaiweka pale kama kumbukumbu.
Now, he has gone to Laban's house.
Sasa ameenda kwa nyumba ya Labani.
He has begun to work, and he has been asked to mention his wages.
Ameanza kufanya kazi. Na ameulizwa kutaja mshahara wake.
That place where God spoke to him,
Pale mahali ambapo Mungu alinena naye,
he gave him a promise.
alimpatia ahadi,
He told him that he will be with him
alimwahidi kwamba atakuwa na yeye na atamfanikisha,
and he will prosper him, and that he will give that land that he was putting his head down,
ya kwamba atampatia hiyo sehemu pale alipokaa,
he was going to give it to him as an inheritance,
ataenda kumpatia hapo mahali kwa urithi wake pamoja na urithi wake.
together with his descendants. Now, that is the blessing that now has taken Jacob
Hiyo ni baraka ambayo imemchukua Yakobo
as he is going to begin work at Laban's place.
anapoenda kuanza kazi katika nyumba ya Labani.
Already there is a work, there is a word that is working in the behind scene.
Tayari kuna neno inayotenda kazi ndani yake.
So as he puts his head into work, as he busies himself with taking care of Laban's flock,
Anapoweka mikono yake kwa kutenda kazi, anapojishughulisha kwa kuangalia mifugo ya Labani,
already there is a word that God has already spoken.
tayari kuna neno ambalo Mungu amenena.
So it was upon God to cause Jacob to prosper.
Ilikuwa ni juu ya Mungu kusababisha Yakobo akapate kufanikiwa,
And because God has exalted his word above himself,
na ilikuwa Mungu aliyekuwa ameinua neno lake juu yake.
he would not want to be held as a lie.
Hakutaka aonekane kama muongo.
He had to put structures in place for Jacob.
Alikuwa aweke miundo katika mahala pake kwa ajili ya Yakobo.
And so the Bible says that as he began to work, he said his wages would be 7 years for Rachel.
Kwa hivyo Biblia inasema anapoanza kufanya kazi, alisema ya kwamba mshahara wake utakuwa miaka 7 ili kupata Raheli,
Have in mind that this is a fugitive, number one.
akiwa na nia ya
He is a fugitive, ni mkimbizi, ni mtoroki, ametoroka kwa.
kwamba ni mkimbizi. Yeye ametoroka.
Kuna kitu inaitwa mtoroki. Ametoroka.
Ni mkimbizi.
Huyo mtoroki.
Huyo mkimbizi ametoroka, hana chochote.
He has run away. He has nothing. And where he lay down, God appears to him.
Na pale anapolala Mungu alimtokea.
I came to understand one thing about God.
Nikaja kuelewa jambo moja juu ya Mungu.
Sometimes it doesn't matter what you have done.
Wakati mwingine haijalishi kile umefanya, anaweza akatokea kwako, anaweza akanena nawe.
He can appear to you. He can speak to you, regardless of what you have done.
Laiti ya kile umefanya, wewe unisikii.
You are not hearing. Regardless of what you have done, God can still speak to you.
Laiti ya kile umefanya, Mungu anaweza akanena nawe.
But you know what we do?
Lakini unajua kile tunachofanya, tunaondoka.
We take off. What do we do? We separate ourselves from the fellowship.
Tunafanya nini? Tunajitenganisha kwa ushirika.
Oh, because you mistakenly took somebody's thing.
Maana kwa makosa ulichukua kitu cha mtu,
You took somebody's handbag from church.
ukachukua mfuko wa mtu kutoka kanisani.
It was accident.
Ilikuwa tu kwa bahati mbaya au kwa unakusudia kuchukua,
You are not intending to take. Because you saw it was staying without care.
maana uliona ilikaa hapo sana.
So you wanted to take that bag and keep it safely.
Kwa hivyo ulitaka kulichukua mfuko ukaiweke vizuri, na unaanza kuhukumiwa.
And then guilt begins to eat you. You are a thief.
Hukumu inaanza kukuambia wewe ni mwizi, wewe ni mwizi, wewe ni mwizi takatifu, wewe ni mwizi takatifu.
You are a cleansed thief. You are a holy thief. Yes, you are a holy thief. And then instead of staying in that place, so that God can send word to cast out the spirit of theft, to cast out that spirit of long hand,
Na badala ya kukaa hapo mahali ili Mungu atume neno akapate kukemea roho ya wizi, akemea hiyo roho ya kuona mkono mrefu, unapata kuondoka.
you take off. Stay.
Kaa, kuna neno.
There is a word. God always comes.
Mungu tayari huja.
Your sin is not too big.
Dhambi yako si kubwa sana, makosa yako si makubwa sana kwa Mungu kusema wewe nimefutilia mbali.
Your mistake is not too huge for God to say, this one I have written off. It was only Satan that was written off.
Ni Shetani peke yake aliyefutiliwa, ni yeye peke yake tu hawezi akatubu.
It is only him that cannot repent. But every other person, listen to me, young man, whether you make a decision or you find yourself accidentally having fallen, do not run.
Lakini mtu awaye mwingine yote, nisikize kijana, iwe umefanya amuzi ama umejipate kwa makosa, ukiwa umeanguka au usikimbie.
Stay in the camp.
Kaa katika kambi, kaa na waumini, wacha wakajua kwamba ulianguka.
Stay with the believers. Let them know you failed. We will pray over you. We will pray over you.
Tutakuombea, tutakuombea, tutakusihi mbinguni kwa ajili yako na utasamehewa.
We will beseech heaven for you, and you will be forgiven. Stop running away.
Acha kukimbia.
But even if you run away, God will follow you.
Hata ukikimbia Mungu atakufuata.
Jacob was running away.
Yakobo alikuwa anatoroka, Mungu akamfuata
God followed him. And he told him, I am going to be with you.
na akamwambia nitaenda kuwa nawe katika hii nchi, nitaenda kukupatia.
This land I'm going to give you. So he has entered into Laban's home.
Ameingia katika nyumba ya Labani na anaanza kufanya kazi.
And he begins to work. Scripture says that he loved Rachel.
Maandiko yanasema akampenda Raheli, alikuwa mrembo.
She was beautiful. You see, when the scripture says that something was good, it was actually good.
Oh, unajua wakati maandiko yanasema kitu kilikuwa kizuri, inamaanisha ilikuwa kizuri.
7 years down the line, then he was served his medicine.
Miaka 7 hapo akapewa dosi yake.
The same way he treated his brother,
Vivyo vivyo alivyomtenda ndugu yake,
he has been treated the same.
akatendewa vivyo hivyo.
You know, they say it was served hot. Yeah?
Wanasema kwamba ilipakuliwa ikiwa moto, ililetwe ikiwa imefinyiliwa, ikiwa imetingizwa, ikiwa inafurika.
It was brought, pressed down, shaken together, running over. He was swindling people. In fact, he was swindling his brother.
Alikuwa anatapeli watu, aswa alimtapeli ndugu yake.
Now, father-in-law has got in the game.
Baba mkwe sasa amekuja.
Whatever you sow is what you do what?
Chochote unachopanda ndicho unachovuna.
Whatever you plant is what you do what?
Chochote unachopanda,
Whatever you lay your seed down is what you're going to get.
chochote unachoweka chini ndicho utakachoenda kupata.
Laban was given his medicine.
Labani akapata kupewa dosi lake, akapata kutapeli.
He was swindled. In the morning when he was already given the wife,
Tayari asubuhi alipopewa mke,
he has already enjoyed the wife.
amefurahia tayari mke, lakini asubuhi
But in the morning, alas, it is Leah.
alasi yule alimfanyia kazi.
Bible says, Leah had weak eyes.
Biblia inasema Lea alikuwa na macho ambayo alikuwa anakengeza.
Alikuwa anakengeza ndugu.
Asante.
He had weak eyes. She had weak eyes.
Alikuwa anakengeza.
And Jacob did not like her. Did not like her.
Na Yakobo hakumpenda.
He loved Rachel.
Alimpenda Raheli.
And then the father told him, listen, and don't forget the word of God that was going to be with him and make him prosperous, it is still at work.
Na baba akamwambia, usisahau ya kwamba ile neno la Mungu liliokuwa juu ya Yakobo ya kwamba nitakufanikisha ilikuwa katika utendakazi.
Laban tells him, you know, in this culture, the young girls don't get married before the elder ones.
Labani baba mkwe anamwambia, unajua katika tamaduni zetu ya kwamba msichana yule wa pili hawezi akaolewa yule wa kwanza akiwa hajaolewa.
He said, what is this you have done to me?
Anasema, hili nini sasa umenitendea?
I worked for Rachel. Why are you giving me Leah?
Nalimtendea kazi Raheli, kwa nini unanipatia Lea?
Then he was told, no problem.
Akaambiwa hakuna shida, unaweza ukafanya kazi tena miaka 7 na nitakupatia Raheli, lakini mwanzo.
You can work for me another 7 years. And then I can give you Rachel. But first, finish the bridal week.
Amina.
So after that week of bridal,
Baada ya hiyo juma la fungate
he was given Rachel.
akapewa Raheli.
He didn't work for 7 years.
Hakufanyia kazi miaka 7.
He was given Rachel to continue working
Alipewa Raheli aendelee kufanya kazi
with Rachel by his side.
akiwa na Raheli upande wake.
And the Bible is careful to say,
Na Biblia iko angalifu kusema
he went into Rachel and he loved Rachel.
alienda kwa Raheli na akampenda Raheli,
But Leah was despised.
lakini Lea akapata kupuuzwa.
And then God, who is the source of fruitfulness and multiplication,
Na Mungu ambaye ni chanzo cha kuzalisha na kuongezeka akaiona, akaiona, nasema akaiona, na akachukua funguo fulani
he saw it. He saw it. I'm saying he saw it. And he took some keys. And he went into the womb of Rachel.
akaenda katika tumbo la Raheli akapata kuifunga, akafunga tumbo la Raheli.
Chubu? Locked. Listen, my brothers and my sisters.
Sikiza ndugu yangu, dada yangu,
We must understand that God is the source of fruitfulness.
lazima tupate kuelewa kwamba Mungu ndiye chanzo cha kuzalisha,
And it doesn't matter where you are, how you are being treated.
na haijalishi jinsi unavyotendewa,
As long as it is God who is the source.
mradi ni Mungu ndiye chanzo,
As long as it is not your uncle from the village
mradi tu si mjomba wako kutoka kijijini,
that makes calls and says this one asimamie hapo, asiendelee kuinuliwa zaidi hapo. As long as it is God, focus on him.
mradi tu ni Mungu. Tazamia yeye,
Shut out every other distraction.
funga kila usumbufu mwingine.
God began to open the womb of Leah.
Mungu akaanza kufungua tumbo la Lea,
And you know, because they were in a competition,
sababu alikuwa katika mashindano.
every time she gives birth, she would say, now my husband will love me because I have borne him 6 sons, 4 sons.
Kila wakati anapozaa anasema, sasa mume wangu atanipenda, maana nimemzalia wana, nimempatia mwana.
I have given him a son. But even with all those sons,
Pamoja na hao wana wote,
Jacob was not getting back to Leah.
Yakobo alikuwa arudi kwa Lea.
And Rachel is now sad.
Raheli sasa amekasirika.
God is still the opener of wombs.
Bado Mungu ndiye mwenye kufungua tumbo.
This one that has been despised, God has opened their womb.
Huyu ambaye amedharauliwa, Mungu tayari amefungua tumbo lao na wanazalisha wana.
And they are bringing out sons. It was Reuben first.
Ilikuwa ni Rubeni mzaliwa wa kwanza, hata ikaenda kwa Simeoni, ikaenda kwa Levi, ikaenda kwa Yuda.
Then it went to Simeon. And then it went to Levi. And then it went to Judah. Then he said, let me praise the Lord.
Akasema acha nimsifu Bwana.
In your despisations, allow God to have some space.
Katika kupuuzwa kwako, mruhusu Mungu akapata nafasi.
In any time you have found yourself, people looking down on you, as long as God is the holder of the key, continue praising him.
Wakati wote umejipata watu wanakupuuza, mradi Mungu ndiye mwenye funguo, endelea kumsifu yeye, endelea kulitia jina lake, maana Rubeni atakuja, maana Simeoni atakuja, Levi atakuja, Yuda pia atakuja,
Continue calling on his name. Because Reuben will come. And Simeon will come. Levi will come. Judah will come. Because God is the one causing them to come.
maana Mungu ndiye anawasababisha wakuje.
Where are you looking for fruitfulness?
Ni wapi unatafuta kuzalisha?
Stop looking it in the wrong quarters.
Acha kuitafuta kwa mahala pa makosa.
Rachel was looking for it from Jacob.
Raheli alikuwa anaitafuta kutoka kwa Yakobo, akaenda kwa Yakobo na akamwambia, nipatie wana ama nife, nipatie wana ama nife.
The Bible says she went to him and told him, give me sons or I die. Give me sons or I die. I came to tell us women, it is God that gives us fruitfulness.
Nimekuja kuambia wanawake, ni Mungu anayetupatia kuzalisha, ni Mungu anayetupatia kuzalisha.
It is God that gives us fruitfulness. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Stop looking for help from other quarters.
Acha kutafuta msaada kutoka mahala pengine, itafuta kutoka kwa Mungu.
Look it from God. Rachel went to Jacob and said, give me sons or I die.
Raheli akaenda kwa Yakobo akamwambia, nipatie wana ama nife.
And Jacob asked her, am I in the place of God that I should give you children?
Yakobo akamuuliza, je, niko katika nafasi ya Mungu ya kwamba nikupatie watoto?
I think Jacob was a Nigerian.
Anawaza kwamba Yakobo ni kama alikuwa Mnigeria.
Can you hear that tone?
Waweza ukasikia hiyo hadithi?
That tone is not for a Kenyan.
Hiyo si ya Mkenya.
Am I in the place of God that I should give you children?
Je, niko katika nafasi ya Mungu ili nikupatie watoto?
It's like he said, Oga, sort yourself.
Kama alisema, Oga, shughulikia maneno yako usinisumbue.
Don't disturb me. Oh. Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
We will ask when we get to heaven.
Tutauliza tukifika mbinguni.
So make sure you get to heaven.
Hakikisha umefika mbinguni.
So the Bible says, she continued and she felt bad.
Biblia inasema akaendelea na akasikia vibaya.
She's looking for fruitfulness from Jacob.
Anatafuta kuzalisha kutoka kwa Yakobo.
Leah is getting her fruitfulness from God.
Lea anapata kuzalisha tunda lake kutoka kwa Mungu.
May you look for fruitfulness in the right place.
Tafuta kuzalisha kutoka kwa mahali pa sawa.
Stop going for divinations.
Acha kuenda kwa waganga
Those guys that tell you, come, I will read for you.
au watu wanaokuambia kuja nitakuonea, nitakuambia siku zako za usoni miaka 5 ijayo.
I will tell you your future in the next 5 years. You are looking for fruitfulness in the wrong places.
Unatafuta kuzalisha kwa mahala pa makosa.
Don't look for fruitfulness in Jacob.
Usitafute kuzalisha kutoka kwa Yakobo, itafute kutoka kwa Mungu.
Look it from God. So Rachel now begins to devise ways of being fruitful.
Raheli anaanza kutafuta mbinu za kuzalisha.
Whenever you find extra, you find a way of looking for fruitfulness in other areas, you will always come up with mistakes.
Wakati unapojipata kwamba unatafuta njia za kuzalisha kutoka kwa mahali pengine, utakuja tu na makosa.
We saw it with Sarah.
Tukaiona na Sarai.
Sarah took Hagar
Sara alichukua mtenda kazi
and gave Abraham
na akampatia mumewe Abraham,
because she wanted to be fruitful.
maana alitaka kuzalisha.
Yet God had already set a word
Tayari Mungu alikuwa ametuma neno
that I am going to make you, you are going to have many descendants.
ya kwamba utaenda kuwa na urithi mwingi.
He had spoken over the seed carrier.
Alikuwa tayari amenena juu ya mbeba mbegu ya kwamba nitakufanya taifa kuu, nitakufanya baba wa mataifa, mataifa yatatoka kwako.
That I will make you into a great nation. I will make you a father of nations. Nations will come out of you. But what is Sarah doing?
Lakini Sara anafanya nini?
Took Hagar and gave it to Abraham.
Akachukua mtendakazi na akampatia mumewe Abraham.
And today we have a problem.
Na leo tuko na shida.
Rachel, the same case.
Raheli vivyo hivyo akachukua Bilha
She took Bilhah and gave him to Jacob.
na akampatia Yakobo, akamwambia nizalishie watoto kwa niaba yangu.
Said, have children on my behalf. And Dan was born.
Dani akazaliwa, Naftali pia akazaliwa.
And Naphtali was born. And now, Leah.
Lea
Leah also now said, okay, so it is now a tug of war.
sasa ni vita.
I have brought my own. Now you have not brought your own, you have brought in a helper.
Nimelete wangu.
I also have a helper.
Haujalete wako, umelete msaidizi pia, nami niko na msaidizi.
She took Zilpah.
Akachukua Lea, akachukua Zilfa.
And Zilpah brought who?
Zilfa akamzaa.
Who was born by Zilpah? Let me see people who read the Bible. Jehovah. Okay, forget it. Two sons were born also.
Wa vijana wawili wakazaliwa.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
What am I trying to say?
Najaribu kusema nini?
When we begin looking for fruitfulness in other areas apart from God,
Tunapoanza kutafuta kuzalisha kutoka kwa maeneo mengine, si ambapo si kwa Mungu, tunaleta kuchanganyika.
we bring confusion. We bring confusion.
Tunaleta kuchanganyikiwa.
Now, Jacob is still looking for or watching over the flock of Laban.
Yakobo bado anaangalia mifugo ya Labani na anaendelea kufanikiwa.
And he is prospering. The flock increased.
Mifugo ikaendelea kuongezeka.
And Laban knew by divination
Na Labani akapata kujua kwa ufumbuzi
that the source of my blessing is this young man.
ya kwamba chanzo cha baraka zangu ni huyu kijana.
So one day, he comes to him and tells him, Jacob goes to Laban and tells him, I need to go back home.
Siku moja anakuja na anamwambia, Yakobo anakuja kwa Labani anamwambia, nataka nirudi.
You need to send me away. Now I've served you for 20 years.
Nimekutumikia kwa miaka 20, unahitaji kunituma niende.
And then Laban says, okay, mention your salary. What else can I give you?
Labani akasema, taja mshahara wako nikupatie kingine nini?
And then he says to him,
Na akasema kwake,
if you give me this one thing,
kinipatie ile jambo, kitu kimoja.
if you go into your flock and you see that there is a speckled, a spotted and a stripped one,
Kienda kwa mifugo yako, ukipata kuona ya kwamba kuna mfugo ambaye kuna madoadoa, wacha hiyo ikawe yangu.
let those ones belong to me. And if you come to my flock and find one that is of color,
Na ukija kwa mifugo yangu upate moja ambayo ni ya rangi moja, nipata kunitende kazi kama mwizi.
treat me as a thief. The same day, Laban went and removed the stripped and the speckled from the flock.
Siku hiyo Labani akaenda akapata kutoa mti kutoka kwa mifugo.
Another swindling.
Ai, tabeli wengine akapata kutabeli.
He shortchanged him. But remember, the word of God was still hovering over Jacob.
Kumbuka neno la Mungu lilikuwa linatenda kazi kwa Yakobo, ya kwamba hapa mahali unapoenda nitakuwa na wewe, nitakufanya kuwa mkuu.
That in this place you're going, I will be with you. I will make you very great. So what does Jacob do?
Yakobo anafanya nini?
He takes an almond tree
Anachukua kijiti,
and fito, si vijiti, fito. We, siku hizi nimesoma Kiswahili, fito. Yeah. So he takes some almond trees
anachukua mti wa,
and he removes the outer cover into strips.
anatoa hiyo maganda ya nje na anaiweka kwa laini,
And then he took it and placed it at the trough where the sheep were coming to drink.
akaiwekelea pale ambapo mifugo ilikuwa inakuja kunywa maji.
When it is the weak ones that are coming to drink, he removes the sticks.
Wakati ni ile mifugo midhaifu inakuja kunywa maji, anaondoa hicho kijiti.
When it is the strong ones,
Wakati ni ile ambao ni mizito, anaweka hizo vijiti kwa hapa mahali panakunywa maji.
he places the sticks in the trough. And then they would mate at that very moment.
Na wanapokutana wakati huo,
This akili is not akili for somebody that is not without God.
hii si akili ya mtu ambaye ana Mungu.
This is a wisdom that is beyond the normal.
Hiyo ni hekima iliyo zaidi ya ile ya kawaida.
Who could know that if you place sticks in front of sheep, they will begin to mate and they will reprocreate like the sticks that are there?
Ni nani ambaye angeweza kujua ya kwamba ukiweka vijiti mbele ya mifugo inapokuja kunywa maji, ikitoka hapo na ikutane watazaa kama hiyo?
Stripes. We began by saying that there is a spirit in man.
Tulianza kwa kusema ya kwamba kuna roho ndani ya mwanadamu, roho wa mwenye enzi inayotupatia hekima.
That one of the Almighty that gives us wisdom. This is the wisdom that Jacob has been given.
Hii ni hekima ambayo Yakobo amepewa.
That although you have been swindled, there is still yet another opportunity.
Ingawa umetabiriwa, bado kuna fursa nyingine.
Continue looking after the flock, but take the sticks.
Endelea kuangalia mifugo, lakini chukua hizo vijiti, wewe ziwekee mahali wanapokuja kunywa maji.
Place them at the trough as they come to drink. The strong ones, they will mate and they will bear young ones
Zile ambazo ni hodari zitakutana na watapata kuzaa, ambao wako na madoadoa.
that are spotted, speckled, and stripped.
Wale ambao wenye madoadoa na marangi mingi.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Let me tell you, the young man began to be wealthy
Wacha nikwambie, kijana Yakobo akaanza kuwa tajiri
until the sons of Laban became jealous of him.
mpaka wana wa Labani wakamwonea wivu,
And they said, he has taken the wealth of his father away.
wakasema ya kwamba amechukua urithi wa baba yao.
And then he confesses and says, in the breeding time, I had this dream and the Lord spoke to me.
Anakiri na kusema ya kwamba wakati nalikuwa na ndoto na Mungu na akapata kusema nami.
Blessed be the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the Bible continues to say that he saw in that dream the flock, the sheep were coming to drink from that trough that had sticks of almonds stripped As they drink and they are mating.
Biblia inaendelea kusema akaona kwa hiyo ndoto Ya kwamba aliona katika hiyo ndoto ya kwamba mifugo ilikuwa inakunywa maji kwa pale palipokuwa na kijiti na vijiti, na wanapovutana zinazaa.
And God still reiterated again that I am the God of Isaac, your father, the God of Abraham.
Na Mungu bado akajionyesha kwamba ni Mungu wa Isaka baba yako, Mungu wa Ibrahimu.
I am with you, do not be afraid.
Niko pamoja nawe, usiogope.
I will make you so prosperous.
Nitakufanya ufanikiwe,
I will make you so blessed.
nitakufanya ubarikiwe,
Because he is the source of fruitfulness.
maana yeye ndiye chanzo cha kuzalisha.
Sometimes you can be working so hard and you begin to think it is your strength.
Wakati mwingine unaweza kufanya kazi kwa juhudi na unaanza kuwaza ni nguvu zako, unaanza kuwaza ni nia lako.
And you begin to think it is your mind. Today, I want you to change that mentality and know that God is the source of your fruitfulness.
Leo nataka ubadilishe hiyo nia na ujue ya kwamba Mungu ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
It doesn't matter who manipulates you.
Haijalishi ni nani ambaye amekutabeli.
Because Laban began to behave like manipulating Jacob
Maana Labani alianza kukaa kama anatabeli Yakobo ili aendelee kukaa naye,
so that he can continue staying with him. Because he discovered by divination that the blessing was because of Jacob.
maana alitambua baraka kwa uvumbuzi, baraka alizokuwa nazo kwa juu ya Yakobo.
Listen, even when you find yourself in a company and you feel like they are using you, have you come across these people that say, nyota yako iliibwa?
Unapojipata kwa kampuni na usikie kwamba ni kama wanakutumia.
Wanatumia nyota yako. Ukitoka kwa hiyo kampuni itafilisika, ni kwa sababu wanatumia nyota yako. Wewe, si nyota yako. Ni Bwana ndio anakusababisha kuwa baraka. Sometimes when we begin believing in these nyota nyota things, we go ahead, we go astray.
Wakati mwingine tunapoanza kuamini katika haya mambo ya nyota tunatoweka kwa njia.
Because now they will tell you, kuja nikupeleke mahali nyota yako irudishwe. Hakuna mtu wa kurudisha nyota. Akitaka achukue hata mwezi, hata jua. Kwa nini wanashikiliaga nyota peke yake? Why do they just hold on to the nyota?
Kwa nini wanashikilia nyota peke yake?
Why can't they take the air?
Kwa nini wasichukue ile pumzi?
Usikie mtu ameambiwa, we unajua hewa yako ndio inatumika hapo Barnabas. Afadhali uondoke uone vile wataanguka. Hatuanguki ng'o kwa sababu hatutumii pumzi yako, hatutumii nyota yako, hatutumii mwezi yako, hatutumii jua yako, tunatumia msaada wa Bwana. Why can't we come out of these things and get to know, yes, this company is being blessed because I am here.
Kwa nini tusitoke katika hayo mambo?
I represent the kingdom.
Upate kuelewa hii kampuni inabarikiwa, maana niko hapa nawakilisha ufalme, ni kwa muunganiko
It is my connection. And you serve without kungunungunika.
na utumike pasipo manunguniko.
Jacob knew that he has been swindled.
Yakobo alielewa ya kwamba ametabeliwa.
In fact, he says, you have swindled me 10 times.
Anasema kwamba umenitabeli mara 10.
I worked for Rachel, you gave me Leah.
Nilimfanyia kazi Raheli ukanipatia Lea.
I asked for sheep that are speckled, you have taken them away.
Nikauliza ya zile kondoo ambazo ziko na madoadoa umeziondoa.
But still he continued to work.
Na bado anaendelea kufanya kazi.
Continue to work, my brother.
Endelea kufanya kazi ndugu yangu.
Continue to work, my sister.
Endelea kufanya kazi dada yangu.
The blessing of the Lord, the wisdom of God will cause you to be fruitful.
Baraka za Mungu, hekima ya Mungu itakusababisha kuzalisha, si katika hiyo kazi.
Not just in that work. Listen, some of you will be very fruitful in the countryside because you faithfully served somebody.
Baadhi yenu mtakuwa wa kuzalisha kule bara, maana ulitumikia mtu kwa uaminifu.
You faithfully served somebody.
Ulitumikia kwa uaminifu mtu.
You gave even your extra coin.
Ulitoa hata zaidi pesa zako.
While somebody else was saying, oh, you have been brainwashed.
Wakati mtu mwingine alikuwa akisema pale umetabiriwa.
See how they have made you poor.
Je, angalia vile wamekufanya kuwa maskini.
Friend, there is nothing like being made poor in the kingdom.
Hakuna kitu cha kufanywa maskini katika ufalme.
It is being invested.
Ni kuwekeza.
By the time Jacob is going back to his home,
Wakati Yakobo anaporudi kwao nyumbani,
he went out empty. He's coming back full.
alitoka nyumbani kwao akiwa mikono mitupu, anarudi amejaa.
Because the word that God spoke over his life,
Maana ile neno Mungu alionena juu ya maisha yake ilikuwa ni kweli.
it was true. God became the source of his wealth.
Mungu akafanyika chanzo cha baraka yake.
So as he's going to meet with his brother Esau, he has divided his family.
Anapoenda kukutana na ndugu yake Esau, amepata kugawanya jamii yake.
There is a first flock, another group of flocks, another group of flock, another group of flock, four of them,
Kuna mifugo ya kwanza, kuna mifugo nyingine, kuna kundi lingine la mifugo, amegawanya mifugo yake mara nne,
all with a shepherd.
zote zikiwa na wachungaji.
That was a fugitive.
Hiyo alikuwa ni mtu aliyebarikiwa, mtoroki, aliyekuwa mkimbizi.
Mtoroki. Yeah. Mbona unasema mtoroki? Mkimbizi, the person that was a fugitive.
Umeniambukiza. Mtu ambaye alikuwa mkimbizi, alikuwa amekimbia.
He was running away. But see, The word of God that was spoken over his life.
Lakini ona neno la Mungu ndio neno juu ya maisha yake, ya kwamba nitaenda kuwa pamoja nawe, ya kwamba mataifa yatatoka kwako,
That I am going to be with you. That nations will come out of you. That I will give you this land with your descendants.
nitakupatia nchi pamoja na urithi wako.
He went out without a son, without children.
Alienda pasipo na mwana, akiwa na watoto, lakini hapa anarudi akiwa na wana 11 na binti mmoja.
But here he is going out with 11 sons and one daughter. By that time, Benjamin had not yet been born.
Wakati huo Benjamini hakuwa amezaliwa.
So Jacob, the swindler, who wrestled with God until his name was changed, he held on to the word of God.
Hivyo Yakobo yule mtabiri, yule aliyepata kumenyana na Mungu mpaka jina lake likabadilishwa, alipata kushikilia neno la Mungu.
And today we are talking about the 12 tribes of Israel
Na leo tunaongea makabila 12 ya Israeli
that were born through a swindler.
yaliyozaliwa kutoka kwa mtabiri.
Your mistake is not so grave that God cannot use you.
Makosa yako si makubwa heti ya kwamba Mungu aweze kukutumia.
The mistakes you have done in life are not so grave that God cannot cause a nation to come out of you.
Makosa ambayo umefanya katika maisha si makubwa sana kati ya kwamba Mungu aweze akasababisha urithi utoke kwako.
You need to arise and walk in that word that he has spoken over your life.
Wahitaji kuinuka na utembee kwa hiyo neno ambayo amenena juu ya maisha yako.
Don't run away.
Usitoroke, usijifiche, usijiweke mahala uko peke yako.
Don't hide. Don't put yourself in solitude. Stay in a place where you can be encouraged.
Kaa mahala ambapo unaweza tiwa moyo.
Jacob came out without, he went out without anything.
Yakobo alitoka kwao akiwa na chochote,
But because God was connected in his story,
sababu Mungu alikuwa ameunganika kwa hadithi yake.
we see him coming back with a multitude.
Tunamuona akirudi akiwa amejaa na umati.
He was so fruitful.
Alikuwa amejaa sana.
When his brother met him, Esau, he asked him, what is all this with the flocks that I've made?
Wakati ndugu yake Esau alipokutana naye akamuuliza, hii ni nini yote na mifugo ulio nayo?
And he said, the Lord has been gracious to me.
Akasema, Bwana amekuwa neema kwangu, Bwana amekuwa mwema kwangu, amenisababisha nikapate kuzalisha.
The Lord has been so good to me. He has caused me to be fruitful. Regardless of Laban swindling me, I continue to be strong.
Laiti ya Labani kunitabiri, naendelea kuwa hodari, naendelea kuongezeka.
I continue to increase. May the Lord cause you to increase.
Bwana akakusababisha ukaongezeke, Bwana akakusababisha ukapate kuongezeka.
May the Lord cause you to be fruitful. Regardless of the people misusing you, regardless of the people looking down on you, may you know that it is God who is the source of your fruitfulness.
Laiti ya watu kutumia vibaya, laiti ya watu kukupuuza, ukajua ya kwamba ni Mungu ambaye ni chanzo cha kuzalisha kwako.
You will not struggle for long.
Hautang'ang'ana kwa muda mrefu, hautang'ang'ana kwa muda mrefu.
You will not strain for long. Jehovah is in the picture.
Jehova yuko katika picha, Jehova yuko katika picha.
Jehovah is in the picture. There is a word hovering over you.
Kuna neno juu yako.
He blessed them. And he said to them, be fruitful and multiply.
Aliwabarikia na akasema kwao mkapate kuzaa na kuongezeka.
As Barnabas, God is speaking to us.
Mungu ananena nasi vivyo hivyo.
You are blessed. Be fruitful.
Umebarikiwa, zalisha ukapate kuongezeka, ongezeka.
Be multiplied. Increase. We cannot go any other way.
Haiwezi ikawa vingine, lazima tuongezeke, maana Mungu ndiye chanzo.
We must increase. Because God is the source. God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
Not a certain big man.
Si mtu awaye mwingine yote,
Not whom we know or whom we interact with.
si yule tunayejua ama yule tunaingiliana na yeye, lakini Mungu ndiye chanzo.
But God is the source. God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
God is the source.
Mungu ndiye chanzo.
As long as you continue to serve, as long as you continue putting your seed in the ground,
Mradi unaendelea kutumika, mradi unaendelea kuweka mbegu yako kwa hadi.
seed time and harvest it shall not cease.
Wakati wa kupanda na kuvuna haitakoma.
This is still the same God that spoke so.
Huyu ni Mungu yule aliyenena hivyo.
So as long as you continue laying your seed, as long as you continue working, as long as you continue seeking and praying and listening even in the presence of that storm,
Mradi unapoendelea kuweka mbegu zako, mradi unaendelea kufanya kazi, mradi unaendelea kutafuta na kuomba na kusikiza katika hiyo hali ya dhoruba, utapata kuzalisha.
you will be fruitful. Where are you looking for fruitfulness?
Ni wapi unatafuta kuzalisha?
Where are you looking for multiplication?
Ni wapi unatafuta kuongezeka?
Do you have a certain Jacob in your mind?
Je, uko na Yakobo fulani katika nia yako?
Do you have a certain place that you can go for strength?
Je, uko na mahala fulani ambapo unaweza enda kutiwa nguvu?
I have one that is called Jehovah.
Niko na mahali pamoja ambaye ni kwa Jehova.
I have one that is called the one that sees in secret.
Niko na mmoja aonaye sirini.
He knows when to empower.
Anajua jinsi ya kutia nguvu.
He knows when to endow.
Anajua jinsi ya kutia nguvu.
He knows when to clothe.
Anajua jinsi ya kufika.
And it is my prayer for you today that the Lord will endow you in that difficult family situation that you are looking for a solution out.
Na ni ombi langu kwako ya kwamba Bwana atakutia nguvu katika hiyo hali ngumu ya kijamii ambayo unatafuta suluhisho.
May you receive the endowment of God.
Pokea kutiwa nguvu na Mungu.
May you receive the empowerment of the Spirit of God.
Pokea kutiwa moyo na Roho wa Mungu.
May the wisdom of the Almighty rest upon your heart, rest upon your spirit, that you begin to see opportunities, that you begin To see businesses that ought to be carried out by nobody but you.
Hekima wa Mwenyezi kaja juu ya moyo wako, kawa juu ya roho yako, kwamba ukaanza kuona nafasi, Kaanze kuona biashara ambazo zastahili kutekelezwa na mtu mwingine wala si wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Somebody say amen.
Tunasema amina.
Somebody say amen.
Tunasema amina.
It is God that blessed the works of our hands.
Ni Mungu anayebariki kazi ya mikono yetu.
God blessed Jacob's hands that whatever he was doing, it prospers.
Mungu akabariki kazi ya mikono ya Yakobo, ya kwamba lolote alilokuwa akifanya ilipata kufanikiwa.
You can ask God and him in his word.
Unaweza kumuuliza Mungu na kwa neno lake anasema katika Kumbukumbu la Torati 11 ya kwamba yeye ndiye anayebariki kazi yetu, yeye ndiye anayebariki kazi ya mikono yetu.
He says in Deuteronomy 11, it is him that blesses our works, the works of our hands. He says, and these blessings
Anasema na hizi baraka, na hizi baraka zitawafuata ukawa mtatii.
will accompany you if you obey. Fruitfulness and multiplication flows when we walk in obedience.
Kuzalisha na kuongezeka zinatiririka tunapotembea katika utiifu.
There is already a word in the air for you.
Kuna neno angani kwa ajili yako.
My time is up and I cannot go beyond this.
Wakati wangu umeisha, siwezi kaendelea zaidi ya hiyo.
There is a word that is spoken over your life.
Kuna neno ambayo imenenwa juu ya maisha yako.
I don't know if you have known it.
Si kana ya kwamba umeijua,
And if you have known it, I don't know what you have done about it.
na kama umeijua si umefanya nini juu yake.
But the word of God is true.
Lakini neno la Mungu ni kweli.
He said, be fruitful. In your work, be fruitful.
Amesema ukapate kuzalisha, kwa kazi yako ukazalishe, katika utumishi ukazalishe, hata katika kushiriki Injili pia ni kuzalisha.
In service, be fruitful. Even sharing the gospel is also fruitfulness. The disciples were empowered on that day of Pentecost.
Wanafunzi walitiwa nguvu kwa hiyo siku ya Pentekoste.
And scripture says they were filled with the Spirit of God.
Maandiko yanasema wakajazwa na Roho wa Mungu.
And as they continued to fellowship, as they continued to speak about Christ, the church was increasing.
Walipoendelea ushirika, walipoendelea kuongea juu ya Kristo, kanisa likapata kuongezeka, kanisa likaongezewa idadi kila siku, kila siku palikuwa na kuzalisha.
The church was added upon daily. Daily, there was fruitfulness because of the empowerment.
Sababu ya kutiwa nguvu.
You can be fruitful in your walk of life,
Unaweza kuwa mtu wa kuzalisha katika kutembea kwako, katika safari yako ya imani, jinsi unavyokuza watoto wako, jinsi unavyotenda kazi mahala pako pa kazi, katika taaluma yako unaweza zalisha, maana Mungu ndiye chanzo.
in your walk of faith, in how you raise your children, in how you work in your place of work, in your career. You can be fruitful because God is the source. God is the only source.
Mungu ndiye chanzo.
Don't look up to men.
Usitazame wanadamu, usitazame watu wa kusponsor.
Don't look up to sponsors. Jehovah is the source, and he has everything in store.
Yehova ndiye chanzo na akona kila kitu ngalani.
He has laid structures for you.
Ameweka miundo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I want you to stand up on your feet, and I want you to pray.
Kaka, ukasimame kwa miguu yako. Nataka ukapate kuomba, nataka ukapate kumuuliza Mungu, kama vile Yakobo alivyoenda mikono mitupu, lakini akaenda na neno la Bwana, neno la Bwana linalosema ya kwamba atamfanya kuzalisha, ya kwamba atamfanya afanikiwe, ya kwamba ataenda kuwa pamoja nawe, na ya kwamba hastahili kuogopa.
I want you to ask God, just like Jacob went out empty, but he went with the word of the Lord. The word of the Lord that said he was going to make him fruitful. He was going to make him prosperous. He was going to be with him, and that he should not be afraid. Ask the Lord that you may not be afraid.
Muulize Bwana ya kwamba utaogopa.
Say, I do not want to be afraid.
Sema ya kwamba sihitaji kuogopa.
Say, I do not want to be fearful.
Sema sitaki kuogopa, lakini niko tayari Bwana kwa ajili ya huku kuzalisha ambao tayari umeachilia katika jina la Yesu.
But I am ready, Lord, for this fruitfulness that you have already laid way for. In the name of Jesus, may you become obedient.
Ukakuwe mtiifu, ukakuwe mtiifu katika neno la Bwana ambayo imeachiliwa juu yako katika jina la Yesu.
May you become obedient to the word of God that has been released upon you. In the name of Jesus, ask the Lord, ask the Lord that your ears will hear, that your eyes will see every opportunity and every word he has released over your life, so that it can be giving you the strength to run.
Muulize Bwana, muulize Bwana ya kwamba masikio yako yakasikie, macho yako yakaone kila fursa na kila neno ambayo ameachilia juu ya maisha yako, ili ikakupatie nguvu za kukimbia.
Jacob had the discernment
Yakobo alikuwa na kupata kutambua,
to know that it is the Lord speaking to him in a dream.
kuelewa ni Bwana anayenena naye kwa ndoto.
So he was careful to obey.
Kwa hivyo alikuwa mwangalifu kutii Bwana anaponena nawe vivyo hivyo, iwe kupitia kwa watu, iwe kupitia kwa neno lake, iwe ni moja kwa moja, ukapate kutambua ni yeye anayenena nawe.
As the Lord speaks to you as well, whether through people, whether through his word, whether audibly, may you discern it is him speaking to you. You will not harden your heart.
Hautafanya moyo wako kuwa mgumu, hautafanya roho yako kuwa ngumu, lakini utafunguka kwake, utakuwa muwazi ukiwa tayari kupokea maagizo ili ukaanze kuzalisha katika hizi siku 40.
You will not harden your spirit, but you will be so open to him, ready to receive instructions so that you begin becoming fruitful. In these 40 days, refuse any manner of distractions.
Kataa kila aina ya usumbufu, usumbufu utakao kuambia ya kwamba unatumika vibaya, ya kwamba pesa zako zinatumika vibaya, ya kwamba talanta yako inatumiwa vibaya.
Distractions that will tell you that you are being misused, that your money is being misused, that your talent is being misused. Refuse those distractions.
Kataa hizo sauti za kuvunja moyo.
Continue servicing God.
Endelea kumtumikia, endelea kutumikia Mungu, endelea kutumikia katika ufalme.
Continue serving in God. Continue serving in the kingdom. He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
He knows when to send a raven for you.
Anajua wakati wa kutuma kunguru kwa ajili yako,
Because you have served, you have emptied yourself
maana umepata kujiachilia mwenyewe kuendelea kutumika.
to continue serving. Even though whatever You are waiting is not what is showing up.
Hata ingawa kile ulichongojea si kile kinachoonyesha, hata ingawa kile ulichoomba bado hakijaonyesha, lakini bado neno la Mungu iko hai, iko nguvu, bado liko kali juu ya maisha yako.
Even though whatever you prayed for has not showed up yet, but still the word of God is still alive, is still powerful, is still sharp over your life. Continue pushing, continue waiting, continue calling unto him.
Endelea kusukuma, endelea kungojea, endelea kumuita yeye.
He is a faithful God.
Yeye ni Mungu mwaminifu.
He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
It is not your boss.
Si bosi wako, si mumeo, si mkeo, si watoto wako.
It is not your husband. It is not your wife. It is not your children. God is your source.
Mungu ndiye chanzo chako.
Fix your eyes on him.
Weka macho yako kwake.
Fix your eyes on him.
Weka macho yako kwake.
The author and finisher of your faith.
Mwanzilishi na mkamilishi wa imani yako.
He is the source.
Yeye ndiye chanzo.
He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kufanikiwa kwako.
Look up to him this morning.
Tazame yeye asubuhi ya leo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Talk to your father right now.
Ongea na baba yako sasa.
Talk to your father right now.
Ongea na baba yako sasa.
Some of you have looked for fruitfulness in quarters that are not godly.
Baadhi yenu mmetafuta kuzalishwa katika maeneo ambayo si ya kiungu.
You have gone to diviners.
Umeenda kwa watambuzi.
You have gone to palm readers.
Umeenda kwa wenye kusoma viganja na wamekudanganya.
And they have lied to you. Some of you have gone to dark powers to go seek help from there.
Baadhi yenu umeenda kwa nguvu za giza kutafuta msaada kutoka pale.
There is no help that will come from evil powers.
Hakuna msaada utakao kuja kutoka kwa nguvu za hofu.
There is no help that will come from the kingdom of Satan.
Hakuna msaada utakao kuja kwa ufalme wa shetani.
Jehovah is the source.
Jehova ndiye chanzo.
Whenever everything falls in, whatever falls short, go back to Jehovah.
Wakati kila kitu kinaanguka, chochote kimepungukiwa, rudi kwa Jehova.
Go back to Jehovah.
Rudi kwa Jehova.
He is the master.
Yeye ndiye mwenyewe.
He is the Lord.
Yeye ndiye Bwana.
He is the master builder.
Yeye ndiye mjenzi sawa.
He has the spare of everything.
Yeye ndiye mwenye nakala ya kila kitu.
Go back to him.
Rudi kwake.
Go back to him.
Yeye rudi kwake.
Stop looking for help elsewhere.
Acha kutafuta msaada kutoka mahali pengine.
Stop looking for hope elsewhere.
Acha kutafuta tumaini mahali pengine.
There is no witchcraft or divination that can work over you.
Hakuna uchawi ama uganguzi ambao unaweza tenda kazi juu yako.
There is no witchcraft, no divination that can work and cause you to be fruitful.
Hakuna uganga wala uchawi unaotenda weza tenda kazi na kusababisha ukapate kuzaa.
The fruit you are looking for, it is anchored in the Lord.
Matunda unaotafuta ziko ndani ya Bwana, zimeshikanishwa kwa Bwana.
It is anchored in the Lord. In the name of Jesus, come back to the root.
Katika jina la Yesu, rudi kwa shina, rudi kwa shina, rudi kwa chanzo ya shina, rudi kwa chanzo ya shina.
Come back to the root source. Come back to the root cause. Come back to the root cause. His name is Jehovah.
Jina lake ni Jehova, jina lake ni Jehova.
His name is Jehovah. It is not the donors that you have put your faith unto.
Si wafadhili ambao umeweka imani yako kwao, ni Jehova atakaye kusababisha kuzalisha.
It is Jehovah that will cause you to be fruitful. Lift your eyes from them.
Inua macho yako kwake, inua macho yako kwake na mtazame Yesu, tazame Yesu, tazame Yesu.
Lift your eyes from them and look unto Jesus. Look unto Jesus. Look unto Jesus. David says that I will lift my eyes unto the hills.
Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi?
From whence does my help come from? My help is in the Lord, the maker of heaven and earth.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
He will not allow my foot to be moved.
Hataruhusu mguu wangu ukapate kusongeshwa.
He who does not sleep nor slumber.
Yule ambaye hasinzii wala kusinzii, yule ambaye halali wala hasinzii, yule atazamaye Israeli, yule atazamaye Israeli, yule atazamaye Raheli, yule atazamaye yule atazamaye Jema, yule atazamaye Shalini, yule atazamaye kutazamaye.
He who does not sleep nor slumber. He who watches over Israel. He who watches over Faith. He who watches over Rachel. He who watches over Flavia. He who watches over Emma. He who watches over Charlene. He who watches over you. The Lord shall not sleep.
Bwana hatalala wala hatasinzia, maana macho yake yako juu yako.
He shall not slumber. He has his eyes on you. He wants to cause you to be fruitful.
Anataka kusababisha uzalishe.
Seek fruitfulness in him.
Tafuta kuzalisha ndani yake, tafuta kuzalisha ndani yake, tafuta kuzalisha ndani yake.
Seek fruitfulness in him. Seek fruitfulness in him. He is the Lord.
Yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, chanzo cha maisha yako, chanzo cha kuzalisha.
He is the Lord. The source of your life. The source of fruitfulness. Look to him.
Mtazame yeye, tazame yeye, tazame yeye.
Look to him. Look to him. Baradaboshane mazila.
Mandi katarabazia baha yekiriba kantalaboze mashakala babu yanda baha lesu kali mazia baha.
Arakadosi eteleleba. Arando sotolikianama. Radabasumberedediara. The Lord has not ignored your pain.
Bwana hajapuuza uchungu wako.
He has seen that they mistreated you.
Ameona wamekutumia vibaya, ameona wamekutabeli,
He has seen that they have swindled you. He saw how they dealt with you unfairly.
liona jinsi wanavyokutenda kazi.
But don't go looking for help elsewhere.
Msaada kutoka mahali pengine.
The Lord is the source of your fruitfulness.
Bwana ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
The Lord is the source of your elevation.
Bwana ndiye chanzo cha kuinuliwa kwako.
The Lord is the source of wiping your tears.
Bwana ndiye chanzo cha kufuta machozi yako.
Don't look for wiping of tears
Usitafute kufutwa machozi kutoka kwa wanadamu.
for men. Men will humble you.
Wanadamu watakunyenyekeza.
Men will go against you.
Wanadamu wataenda kinyume nawe.
Men will go behind your back.
Wanadamu wataenda nyuma ya mgongo wako.
And they will do weird things against you.
Watakufanya mambo mabaya.
But only the Lord is faithful.
Lakini Bwana aliye mwaminifu.
Only the Lord will show you mercy.
Ni Bwana atakayekuonyesha huruma.
Only the Lord will show you kindness.
Bwana atakayekuonyesha utu wema.
Call unto him now.
Mwite sasa.
Call unto him now.
Mwite sasa.
Let him have mercy on you.
Wacha akakuhurumie.
Like the blind Bartimaeus.
Wacha kipofu Bartimayo alisema, mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu.
He said, Son of David, have mercy on me. Have mercy on me. Have mercy on me. Let the Lord have mercy on you.
Wacha Bwana akakurehemu.
He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yebe alama zalaba.
You cannot experience fruitfulness if you're not obedient to his word.
Huwezi ukahisi ongezeko kama uko mtiifu kwa neno lake.
You cannot see his fruitfulness unless you continue holding on to faith.
Huwezi ukaona matunda yake isipokuwa uendelee kushikilia imani.
Yes, I know it is dark.
Najua ni kweli ni giza.
Yes, I know it is difficult.
Najua ni ngumu.
Yes, I know it is threatening.
Najua inatishia.
Your life is threatened.
Maisha yako imetishiwa.
But you cannot fail.
Huwezi ukashindwa.
You cannot stop practicing faith.
Huwezi ukaacha kutendea kazi imani.
You cannot stop believing in faith in God.
Huwezi ukaacha kuamini ndani ya Mungu.
He is your source.
Yeye ndiye chanzo chako.
He is your source.
Yeye ndiye chanzo chako.
He is your source this morning.
Yeye ndiye chanzo chako asubuhi ya leo.
Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, I thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, I thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me favor. Chineke mo, I thank you for your favor. It is him that is going to show you favor.
Ndiye atakayeenda kukuonyesha kibali.
Not your boss.
Si bosi wako.
Not your employer.
Si mwajiri wako.
Not the one that you think is supposed to show you mercy.
Si yule unayewaza anaweza kuonyesha huruma.
The source of your fruitfulness is Jehovah.
Chanzo cha kuzalisha kwako ni Jehova.
He is the one that will cause you to have mercy.
Yeye ndiye atakayekusababisha kuona rehema.
He is the one that will cause you to have fruitfulness.
Ndiye atakayekusababisha kuzalisha.
Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Oh, Chineke mo, I thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me favor. Chineke mo, I thank you for your mercy. Nashangazwa hizo na rehema zako Yesu we, asante kwa Bwana, nashangazwa na huruma zako. Utanionyesha huruma Bwana. Asante kwa huruma zako Bwana, nashangazwa na huruma zako. Hata sasa Bwana utanionyesha huruma zako Bwana. Bwana, nashangazwa na kibali chako.
Midst
Na watu katikati yetu,
that feel they have come to the end of themselves
nasikia umefika mwisho wako,
because they thought they are going to be fruitful because of a certain issue in their lives,
maana ulidhani utaenda kuzalisha kwa sababu ya jambo fulani kwa maisha yao,
because of a certain people in their lives,
sababu ya watu fulani kwa maisha yao,
because of a certain promotion that was coming into their lives.
kwa sababu ya kupandishwa cheo fulani kuliokuwa kunakuja kwa maisha yao, lakini likapata kufutiliwa.
But suddenly it has been cut off. Suddenly the people have left.
Watu wameondoka,
Suddenly the promise has been cut off.
ahadi imepata kufutiliwa.
Now you feel like you have come to the end of yourself.
Unahisi kana ya kwamba umefika mwisho wa hadithi yako,
Now you feel like you cannot have fruitfulness.
unahisi ya kwamba huwezi ukazalisha.
As people are talking about increase,
Watu wanapoongea juu ya ongezeko,
you wonder what to talk about.
unashangaa utaongea juu ya nini?
Because that promising job that was coming, suddenly they have shut their mouths.
Maana hiyo kazi iliyokuwa umeahidiwa ilikuwa inakuja, tayari wamenyamaza,
Suddenly they are not speaking to you anymore.
hawaongei nawe tena.
They had promised to give you this contract.
Walikuwa wamekuahidi kukupatia hii kandarasi,
But suddenly they are not talking to you anymore.
lakini hawakuongeleshi tena.
And you are there asking, how am I going to be fruitful?
Na uko hapa unauliza nitaenda kuzalisha jinsi gani?
I came to speak to you this morning.
Nimekuja kunena nawe asubuhi ya leo.
God wants you to look at him as a source of your fruitfulness.
Mungu anataka ukamtazame kama chanzo cha kuzalisha.
Yes, the marriage has gone.
Ni kweli ndoa imeenda, uhusiano umekufa,
Yes, the relationship has died. The contract has not gone through.
kandarasi haijaenda,
But Jehovah is still on the throne.
lakini Jehova bado ako katika enzini, bado ndiye chanzo cha maisha yako.
He is the source of your life. He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
In him you will have bread.
Ndani yako utakuwa na pumzi, ndani yako utapata kushiriki, ndani yako utakuwa una utele, maana yeye ni Jehova, yeye ni chanzo chako.
In him you will eat to the fill. In you you will have abundance. Because he is Jehovah. He is your source. In the wilderness, he fed the children of Israel with manna on a daily basis.
Jangwani aliwalisha wana wa Israeli kwa maana kila siku, hawakukosa chochote.
They never lacked anything. They walked and their shoes did not wear out. They walked and their shoes and their clothes did not wear out.
Walitembea na viatu vyao havikuisha, walitembea na mavazi yao hayakuisha, maana chanzo cha maisha yao ilikuwa ni kutembea nayo.
Because the source of their life was right there walking with them. What is it that you are so scared about?
Ni nini ambacho unaogopa sana?
Is it because that you are now alone?
Je, ni sababu unaona peke yako?
Is it because that you don't have a job now?
Je, ni sababu hauna kazi sasa?
Is it because that you have been left?
Je, ni sababu umeachwa?
Is it because you feel like you have been forgotten?
Je, ni sababu unasikia kana kwamba umesahaulika?
Jehovah has not forgotten you.
Jehova hajakusahau.
He knows your name.
Anajua jina lako,
He knows the number of the hairs in your head.
anajua idadi ya nywele kwa kichwa chako, anajua ile mifupa kwa nia yako, anajua jinsi mfumo wako unafanya kazi.
He knows the number of the veins in your body. He knows how your system works. He wants you to look up to him.
Anataka ukamtazame.
Remove your eyes from those people.
Ondoa macho yako kwa watu.
Now that you trusted in them, what did you gain?
Sasa uliwatumainia, ulipata nini?
What did you gain?
Ulipata nini?
Now that you looked and built your trust in them, you said, now I have hit the jackpot.
Sasa uliangalia na ukajenga tumaini lako kwao, ukasema ya kwamba sasa nimefanikiwa, maisha yangu itaenda kubadilika.
I know my life is going to turn around. You forgot God.
Ukamsahau Mungu.
And that's why it has happened the way it has happened.
Ndiyo sababu imetendeka vile imetendeka.
God is calling you back.
Mungu anakuita urudi, anasema nitazame, sema nitazame, sema nitazame.
He says, look to me. He says, look to me. He says, look to me. I am your source.
Mimi ndio chanzo chako, si miunganiko unaotafuta, si watu unaotafuta.
Not the connections you are looking for. Not the people you are looking for. Some of you have gotten into sin because you are trying to compromise so that you can buy that position.
Baadhi yenu mmeingia kadhaa kwa dhambi, sababu unajaribu kukubaliana ili ukanunua hiyo nafasi.
Some of you have given bribes so that you can buy that position.
Baadhi yenu mmetoa hongo ili ukanunua hiyo nafasi, haitaenda kutenda kazi,
It is not going to work because you have made God not to be your source.
maana umefanya Mungu asiwe chanzo chako.
But when you cause God, you make God to be the source of your everything, nations will come to you.
Unapomfanya Mungu kuwa chanzo cha kila kitu, mataifa yatakujia, mataifa yatakuja kwa maisha yako, maana umefanya mwenye enzi kuwa chanzo chako.
Nations will come to your light because you have made the Almighty your source. Remove your eyes from this man.
Ondoa macho yako kwa watu.
Some of you need to repent.
Baadhi yenu mnahitaji kutubu, baadhi yenu mnahitaji kutubu,
Some of you need to repent because some of you lowered your standards.
maana baadhi yenu mlijidunisha,
Some of you went into bed with evil men so that you can secure some positions.
mlienda kulala na watu ili ukapate nafasi.
God is not happy.
Mungu ana furaha, Mungu ana furaha, anataka ukamrudie na ukamtazame kama chanzo.
God is not happy. He wants you to come back and look at him as a source. His name is Jehovah Jireh.
Jina lake ni Jehova Jire, hawezi kukaukiwa kwa utoshelezi wako.
He can never run dry of your provision. What is too hard for him to do?
Ni nini ambacho ni kigumu kwake kufanya?
What is too hard for him to do?
Ni nini ambacho ni kigumu kwake kufanya?
What is too hard for Jehovah to do?
Ni nini ambacho ni kigumu kwa Jehova kufanya?
It can never be.
Haiwezi ikawa, haiwezi ikawa,
It can never be. There can never be anything too hard for God to do.
hapawezi pakawa na jambo lilo ngumu kwa Mungu kufanya.
Ask the Lord for mercy.
Muulize Bwana akakuhurumie.
Ask the Lord for mercy.
Muulize Bwana huruma.
Jacob ran away, but still he was in the plan of God.
Yakobo alikimbia, bado alikuwa katika mpango wa Mungu.
And he went and worked faithfully, even though he was swindled many times, but he continued to work because the word of God was with him to encourage him, to make him know that he will be fruitful.
Kaenda akafanya kazi kwa uaminifu, hata ingawa alitapeliwa mara mingi, lakini aliendelea kufanya kazi mpaka, maana neno la Mungu lilikuwa na yeye kumtia moyo, kumfanya akapata kuja kwamba atazalisha.
You also will be fruitful without the help of that man, without the help of that sponsor, without the help of that sugar mama.
Wewe nawe utazalisha pasipo na msaada wa mwanadamu, pasipo na msaada wa huyo sponsor, pasipo na msaada wa huyo sugar mama.
You can prosper, young man.
Unaweza fanikiwa kijana, unaweza ukaenda college, unaweza ukapata kazi, unaweza ukapandishwa cheo pasipo wewe kukubaliana.
You can still go through college. You can still go through work. You can still be promoted without you compromising. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
God is your source.
Mungu ndiye chanzo chako.
God is your source.
Mungu ndiye chanzo chako.
Listen to me, single mother.
Nisikizeni wa mama.
Single mothers.
Sikizeni wa mama ambao hamjaolewa.
Single mothers.
Sikizeni wa mama ambao hamjaolewa.
You don't have to attach to anybody's husband.
Huhitaji kujiunganisha na mume wa mtu yeyote.
You don't have to attach to any boss
Huhitaji kujihusisha ama kujiunganisha na bosi yeyote
for financial favors.
kwa kibali cha fedha.
Jehovah is the source of your fruitfulness.
Jehova ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
Your children will go to school.
Watoto wako wataenda shuleni.
Your business will prosper if you put God as the source.
Biashara yako itafanikiwa ukiweka Mungu kama chanzo.
As the source.
Kama chanzo.
He knows how to send ravens your way.
Anajua jinsi ya kutuma kunguru njiani mwako.
Stop attaching to men that are not yours.
Acha kujihusisha ama kujiunganisha na wao ambao si wako.
Stop attaching to bosses that are going to misuse you.
Acha kujihusisha na mabosi ambao watakutumia vibaya.
Hold on to God.
Tumainie Mungu, mshikilie Mungu.
He is the source of your fruitfulness.
Yeye ndiye chanzo cha kuzalisha kwako.
Young girls, this is a word for you.
Wasichana, hii ni neno kwa ajili yako.
Make God your source.
Fanye Mungu kuwa chanzo chako.
Trust God with everything.
Tumainie Mungu kwa kila kitu.
Lean not on your own understanding.
Usitegemee ufahamu wako mwenyewe.
Trust Him, He will lead you.
Mtumainie, atakuongoza.
He will make straight your paths.
Atafanya mapito yako kuwa kunyooka.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Yeye ni Mungu.
He is God.
Yeye ni Mungu.
Everlasting Father, in Jesus' name,
Baba wa milele, katika jina la Yesu.
thank you for reminding us you are the source of everything.
Asante kwa kutukumbusha kwamba wewe ndio chanzo cha kila kitu.
You already spoke a word upon us.
Tayari umenena neno juu yetu.
You blessed us.
Ulitubariki.
You empowered us.
Ulitutia nguvu.
You endowed us.
Ulituwezesha.
You clothed us.
Ulituvika nguvu.
You gave us the capacity
Ulitupatia uweza
to be fruitful and to multiply, to increase.
tukapate kuzalisha na kuongezeka. Kuongezeka.
And today, Lord, we arise in obedience.
Na leo Bwana tunainuka katika utiifu.
We cast out every disobedience.
Twakemea kila kutotii.
Every voice that comes to call us back
Kila sauti inayokuja kuturudisha nyuma,
and cause us to be unfruitful, cause us to be dry and barren.
kutusababisha tusipate kuzaa, kutusababisha tuwe tasa na kukaukiwa.
We denounce it today.
Twaikana siku ya leo.
We say no to it today.
Twasema la kwake kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We arise in obedience.
Tunainuka katika utiifu.
Obedience to your word.
Utiifu wa neno lako.
Obedience to your instructions.
Utiifu wa maagizo yako.
To arise and be fruitful
Kuinuka na kupata kuzalisha katika majira haya.
in this season. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Everything our hands finds to do, you have promised to bless it.
Chochote mikono yetu inapopata kufanya, umeahidi kuibariki.
Lord, may the works of our hands be blessed.
Bwana, kazi ya mikono yetu ikabarikiwe, ili tukapate kujua
So that, Lord, we may know indeed God has caused us to be fruitful.
hakika ni Mungu ametusababisha tukapate kuzalisha.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
Blessed be your name forever.
Jina lako libarikiwe milele.
For speaking to the ladies, for speaking to the men, for speaking to the young men, for speaking to everyone here.
Kwa kunena na mama, kwa kunena na wanaume, kwa kunena na vijana wadogo, kunena na kila mmoja wetu hapa.
You are our source.
Wewe ndio chanzo chetu.
You are our source.
Wewe ndio chanzo chetu.
You are our source.
Wewe ndio chanzo chetu.
Nimejifunza kudhiliwa na katika yote wewe bado ni ninajua kushiba na kuona njaa. Katika yote Bwana.